Mambo msikilizaji, unasikia kwamba hatutasimama maovu ya kitawala. KenyaLeo inaashiria kwamba kipindi kishang'oa nanga. Tayari ushasikia kitambulisho pale, kumaanisha kwamba ni siku nyingine tena Alhamisi, ilivyo desturi every Thursday kuanzia mwendo wa saa moja, saa moja baada ya taarifa za saa 1 hadi mwendo wa saa 2:30 tunaangazia masuala mbalimbali yanayokuhusu wewe msikilizaji, na sio Kenya juzi wala Kenya kesho, ni KenyaLeo. Lakini wanavyosema ya jana na ya kesho yanaweza vile vile yakawa na uhusiano na ya leo.
Very true.
Bila shaka mimi ni Dalmas Sakali.
Naanza kujadiliwa. Mimi naitwa Solomon Zuli. Habari yako ndugu yangu?
Hali nzuri tu.
Hatuonani kwa sababu mida siku hizi imebadilika. Ala kuli hali, gurudumu bado tunalisukuma tu.
Hey, kaka jamani, kaka wewe sasa siku hizi nakupigia simu asubuhi saa 3. Unajua mimi sasa nimezoea saa 3 ndo siku yangu inaanza.
Yeah.
Nasikia unavyozungumza najua huyu bingwa nimemtoa mbali wala.
Inabidi, lakini yote tisa tunasema karibu kwenye KenyaLeo. Tayari wageni wetu wameshafika ndani ya studio. Leo tumebahatika, tuko naye wakili Shadrack Wambui. Ni wakili na atatueleza pia, manake watu wana confuse kati ya advocate and a lawyer. So yeah, he's a lawyer, right?
Ndio, Solomon.
Ama ni advocate?
Advocate na zote ni zangu.
Zote ni zako. Karibu sana wakili.
Mebatizwa mara mbili.
Karibu sana wakili ndani ya studio zetu siku wa leo.
Asante.
Na of course pia tuko naye our good friend, si mgeni katika studio zetu, Mr.
Asante sana Solomon.
Brian Higgins Mbugua. Mr. Brian Higgins Mbugua ambaye ni Deputy Executive Director and Director of Elections katika chama tawala, chama cha UDA, chama ambacho kimerushiwa mawe katika siku za hivi majuzi, na atatueleza kuhusiana na mambo ya uchaguzi. Nimemsikia tulipokuwa hatujaanza kipindi anasema kwamba yote tisa uchaguzi ni kuangalia numbers. Unakumbuka ile ya Mutahi Ngunyi, professor akisema tyranny of numbers. Sijui bado the numbers will count come 2027 ama itakuwa kinamna gani. Machachari sana by the way Mr. Higgins, ukimuona kule TikTok hauwezi dhania ni yeye.
Anaonekana. Sasa nimesikia wakati kabla tuanze kipindi nilijifanya sijasikia, lakini nimesikia wakili Wambui akimchokoza kidogo, akimuuliza mmesema kama mbaya mbaya. Unajua amemjibu vipi? Ati hakuna mbaya hapa bwana.
Hakuna mbaya. Ni kumaanisha wamejipanga. Kuna wale wanasema ni KBB, unafikiri umeiona hiyo kwenye mitandao ya kijamii Dalmas, wanasema ni 10 bila breki.
Hapo basi.
Kuna wengine wamekuja na slang ya one time na all that.
Aha. One time na.
Sijui kama itakuwa kinamna gani, lakini yote tisa tutajadili kwenye KenyaLeo. Mr. Brian, good to see you once again. Karibu sana ndani ya studio zetu usiku wa leo.
Na ilivyo desturi vile vile tuna mgeni wa tatu ambaye ndio muhimu zaidi. Ewe msikilizaji, asante sana kutenga nafasi kila Alhamisi kuweza kusikiliza kipindi hiki na vipindi vyetu mbalimbali. Umesikia tukianza na utani kidogo. Rafiki yangu Zuli anapiga show moja nzuri tu, cocktail.
Cocktail cocktail.
Sasa leo huwa baada ya kipindi unaondoka ama bado upo katika alafu unarejea?
Naondoka. Kuna leo itabidi nimebaki baki. I'll hang around mpaka mwendo wa saa 5 mpaka saa 8.
Oh, okay. Mpaka saa 8.
Kule tunasema ni mambo ya wewe ni kimya kimya.
Kazi nzuri bwana. Nilikwambia mimi ni shabiki lakini arafa nayo kidogo situmi.
Usitume harafa, hatutaki kesi na Okay, haya, sawa.
We ni nini wewe?
Sawa.
Karibuni sana katika studio zetu. Labda tuanze na mahali Zuli ameanzia on a light note though. Wakili, I mean, lawyer, advocate. Wajua wakati tulikuwa tunaandika poster, tuliandika lawyer, baadaye nikishatuma nasema moja jamaa atasema tulikuwa tuandike advocate na tuandika lawyer. Hivi tofauti ni gani by the way?
Naam, shukran sana kwa mwaliko. Nashukuru na uniruhusu pia niweze kuwasalimu wasikilizaji mahali popote walipo. Najua pia kuna wale ambao wanatazama.
Yes.
Ni wasalimu, niwaambie basi mambo ni masalaheri, si ndio?
Yeah.
Tofauti haswa ya wakili, yani ule unasikia ni lawyer na advocate ni haya. Huyu lawyer huwa kahitimu tu mpaka pengine chuo kikuu. Yani amemaliza ile degree yake, alafu kufikia pale akakuwa tu lawyer. Cha msingi ambacho pengine naweza fanya ni kukuarifu ama kujaribu kukupa tu mawaidha ya kitu.
Ama kuchanganua.
Kuchanganua tu, namleta mahali anajaribu kupatia ile mawosia, anajaribu kukuongoza katika masuala fulani fulani ya mbalimbali ya kisheria. Lakini advocate of the High Court of Kenya, huyu ni wakili sasa. Huyu wakili, na najua mara mingi mambo haya yanatumika yani kumaanisha mamoja, lakini ukitofautisha lawyer na advocate, advocate inamaanisha mtu ambaye amehitimu, amefanya chuo kikuu, akaenda mpaka pale ambapo panaitwa Kenya School of Law.
Aha. Aha. Aha.
Yes. Akasoma kwa muda wa mwaka moja, akaenda chini ya ulinzi wa wakili ambaye ni wa umri wa miaka 5 kuelekea, Akampatia pengine akastudy pale kwa kipindi cha miezi 6, ile tunasema pupillage, kama yule pale ni pupil wangu. Kwa hivyo hii pupillage ni ile anafunzwa, anajaribu kustudy tabia na desturi za uwakili na mawakili, nini wao haswa wanafanya, fikra zao ni zipi, alafu ana nguvu kisheria.
Aha. Aha.
Unasema kwa internship in short, eh?
Naam.
Aha.
Okay.
Sisi hatuiti internship.
Aha.
Okay.
Internship ni zile course zingine.
Oh.
Brian sijui kama anazijua zile zingine.
Lakini kwa learned friends ni
Lakini kwa learned friends tunaitanga pupillage.
Okay,
pupillage.
Yaani anasoma, anajaribu kuonyeshwa wakati naenda mahali, unajua kwa nchi zingine unapata mpaka wale pupils wanalala nyumba moja na yule wakili ambao wanasoma kutoka kwake.
privilege. Eh.
Akiamka asubuhi anajua anaamkanga saa ngapi.
Aha.
Akipiga meno mswaki anaimbanga wimbo upi. Ni nini namchangamsha
Aha.
Okay.
ili aweze pengine kuwa machachari anapoelekea mahakamani. Kwa hivyo nikimalizia, wakili ama huyu advocate of the High Court of Kenya,
Aha.
Yes.
yeye peke yake ndiye ana nguvu kisheria kumsimamia mtu ambaye pengine anajaribu kuteta ama amesingiziwa ama ameekelewa kosa fulani, kumsimamia pale mahakamani na kuzungumza kwa niaba yake.
Mhm. Okay.
Kwa sababu sheria
Ama aliyofanya kosa pia.
Oh, yeah.
unajua ni masingizio. Ni masingizio. Unajua yule ambaye anajua mtu amefanya kosa ni wale mashahidi wako pale.
Uh-huh.
Na
Okay.
Yes.
lazima uamuzi utoke kutoka kwa mahakama ya kwamba kwa yote 9 ya 10 ulifanya kosa lile.
Okay. Okay. Okay.
Ah.
Kwa hivyo haya tu ni madai.
Yeah.
Okay.
So you've been admitted to the bar, wakili, eh?
Okay.
Ni kweli mimi nimefanya miaka 8 sasa.
Okay.
Ah, oh, si bar ile ambayo nafikiria.
When I grow up, mimi na Solomon Zuli tunataka kuwa advocate, hatutaki lawyer bwana. Mambo ya lawyer.
Ndio uende kwa baa.
Yes, tunataka pale kwa bar pale.
Kwa baa.
Anyway, tuje katika mazungumzo yetu ya siku ya leo ya nchi, hali ilivyo katika taifa letu hili, na nafurahi kwamba tuna Brian Higgins Mbugua hapa ambaye anawakilisha upande ule wa pili. Wajua wakati mwingi huwa tukitafuta wageni tunaambia tuna wageni wa upande mmoja tu. Mahali tupo kama taifa, Bwana Higgins, labda tuanzie hapo, tuweze kuona matukio ambayo yamefanyika hivi majuzi. Kijana Ojwang yaliweza kufanyika, baadaye akaweza kuaga dunia. Baadaye kuna theories nyingi, mwisho inabainika kwamba aliuliwa katika kituo cha polisi. At least so far up to kufikia hapo, ndio tunayejua. Wewe kama kijana na wewe kama afisa wa chama tawala, unaweza ukasema vipi kuhusu matukio haya?
Asante sana. Hii matukio ilinisikitisha sana na ilikuwa ya kuvunja moyo.
Mm-hmm.
Ni vibaya sana kwa mzazi kupoteza mtoto wake kwa njia aina hiyo. Na mimi nakuanga nikisema hivi, ukiwa mgonjwa unaenda kwa daktari.
Mm-hmm.
Kitu ya kwanza yenye daktari lazima ipate sawa, ile kitu inaitwa diagnosis, kujua shida ni gani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Usiende ukiwa na malaria alafu unatibiwa TB, hautawahi pona.
Mm-hmm. Uh-huh.
However, how many times unaenda kwa hospitali.
Yes.
Hii shida ambayo tuko nayo na polisi ni ile kitu kwa Kiingereza inaitwa systemic.
Mm-hmm.
Yaani ijaanza na hii regime.
Mm-hmm.
Tangu siku ya Kenyatta, Moi, Kibaki, Uhuru imekuwa. Lakini hatutaki kuangalia chanzo chake. Because ya hiyo kupeana dose kama huja diagnose shida iko wapi.
Mm-hmm.
Hii shida inaanzia kwa vile wanarekrutiwa, ile ufundisho ambao wanapewa kama inazingatia haki za kibinadamu, vile ya kuescalate maneno kama wanafunzwa curriculum.
Mm-hmm.
Sijui curriculum ya askari inakaaje, but ningependa kuangalia vile wanafunzwa ikikuwa which situation vile wanafaa kuhandle.
Mm-hmm.
Pili ni command yao na responsibility ya command, so that ukikuwa umefanya makosa kama askari, most of the time 95% askari wanaenda scot free.
Mm-hmm.
Ataua mtu ama mtu atafanyika hivi, ataenda scot free because iko within the system. The system allows them kuenda scot free.
Mm-hmm.
So kama Wakenya ningesema ilikuwa uchungu sana, lakini hasira ikitulia, ni vizuri kuwa na hasira, tuanze kuangalia vitu deeply now, tutasuluhisha hii maneno aje.
Mm-hmm.
Because nimeona solution yote yenye watu wanaleta Kenya ni Ruto must go,
Yeah.
Mm-hmm.
which I don't think changing a regime has shown that it has cured Many problem. So as a country tunafaa tuchanganue, kila mtu aseme shida ni gani na solution ni gani. Hiyo ndio tutaweza kufanya hii maneno haitaendelea tena.
Labda wakili Shadrack, tukulete katika mazungumzo haya, unadhani kwamba ni swala la mfumo kama anavyosema, is it a systemic, I mean whatever that is, a problem or is it a regime problem?
Naam.
Unadhani kwamba tatizo ambalo tunalo katika idara yetu ya polisi ni swala la hatamu ya uongozi iliyopo, uongozi wa Rais William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza kijumla, ama anavyosema ni zaidi ya hilo na labda ni swala la kuweza kuangazia mfumo ama ile system ambayo ipo?
Kwa kweli nikisema kwa kimombo, I think it's a systemic problem.
Okay.
Hii ni kosa. Unajua shida ambayo tunaona na mapolisi, na pia hata kabla nianze kujaribu kutaja makosa, niseme ya kwamba unajua katika hii idara ya mapolisi tuko na mandugu zetu, madada zetu, tuko na wazazi wetu pia wako pale. Kwa hivyo si wote ambao ni magaidi ama au majambazi.
Very true.
Lakini baina yao kuna wale majambazi nao ndio kidogo wanakaaga pengine ndio wengi kuliko wale wengine wazuri. Na hii shida ya polisi imeanza kitambo, ile wakati wa Yesu. Unajua walianza wakasulubisha mtu ambaye anabadilisha maji kuwa divai. Mtu ambaye anafufua mpaka yule marehemu. Wakachukua wakamweka pale wakampiga msumari, hao ndio wanaenda wakamdhulumu mpaka Yesu. Kwa hivyo ukiangalia pengine kibibilia unaona ya kwamba watu hawa ni kama walilaaniwa wakati ile walipomgeuka mwana wa Mungu. Kwa hivyo
Sijawahi liona hivyo.
unajua saa kama wanaruka Yesu, sasa unaona hata saa hii hata tukibadilisha Ruto atoke mwingine akuje, na nakubaliana sana na ndugu yangu hapa Higgins ya kwamba ni vizuri sana tuangalie hawa watu tabia ni gani. Unajua ile socialization ni ya maana sana. Kuna rafiki yangu alikuwa anafanya utani akasema ya kwamba wakati ambapo wako pale katika mafunzo kule Kiganjo, wakiwa wamekaa tu hivi wametulia, wanabarizi kidogo huko, wakiwa huko kwa dom, mara wanarushiwa tear gas, wakiwa huko kwa dom wanarushiwa tear gas, wanatoka mbio. Unaona, ama sasa unaambiwa wewe vumilia hapo. Sasa ndio unaona huko wakizurura, hata akikupiga tear gas 200 yeye hatoi machozi, lakini wewe leo kama leo ukienda street ya Nairobi na maandamano ilikuwa juzi, unaanza kuona, unaanza kutokwa na machozi. Lakini yule polisi hatokwi na machozi. Unaona ile command system yao ni ile ya kuonyesha ya kwamba huyu mwananchi ni adui na sisi ndio tunafaa pengine kujaribu kuwafundisha adabu. Ilhali inafaa ikuwe the other way round. Yani polisi aone kwamba yeye ni mtumishi. Najua kumejaribu kuwa na reforms, umeona walijaribu wakabadilisha jina, wakabadilisha mpaka sare zao za polisi, mpaka slogan ilikuwa ni utumishi kwa wote.
Mpaka slogan
Ikakuwa saa hawa polisi wakabadilisha ikakuwa from National Police Force, ikakuwa sa National Police Service.
to a service.
Yeah.
Yani iwe ni huduma kwa wananchi. Lakini najua zile, unajua saa zingine kuna kitu watu wale wanakunywa pombe watakuambia kuna kitu ni tangu hangover. So unapata zile tabia za kitambo zile. Unapata mtu bado ako na hangover, ako na zile tabia za ubabe dume.
Okay.
Anaanza kuona ya kwamba vijana wakiwa wamekaa mtaa huko, kama huko juzi nilikuwa pale Kware pale huko Ngaimurunya kule. Unapata vijana wanakuambia ati polisi akikuja wanatoka wote mbio. Na wamekaa tu starehe, wanakula ile mogoka yao ama wanapiga tu hadithi zile za hapa na pale, ambapo si haramu.
Aha. Kaka Zuli, unajua wakati hao mabingwa wanasema it's a systemic takwimu, kwa sababu takwimu huwa zidanganyi.
Kabisa.
Nadhani kwamba tunapoangazia takwimu, kwa mfano IPOA inapotueleza kwamba more than 20 people wameweza kuaga dunia katika police custody katika miezi 4, kipindi cha miezi 4.
Mikono ya polisi, yes.
Na vile vile kuna takwimu zile ambazo zimetolewa na Amnesty International wakati wa maandamano, kuanzia maandamano yale mengine yale ya baada ya uchaguzi, kisha yakaja ya Gen Zs, kumetokea visa vya utekaji nyara. Kuna takwimu ambazo zinazungumzia hilo. Hamuoni kwamba visa hivi vimepanda mno katika miaka ya utawala wa serikali ambayo wewe unaihudumia katika upande ule wa chama cha kisiasa? Huoni kwamba takwimu hizo zimekwenda juu kidogo?
Unajua takwimu yenye unasema you compare to another one. Ukisema 20 una compare na another regime. That's the only way unaweza sema kama imepanda ama imeshuka. Kenye ningekuelezea ni hii msimu wenye tuko, kuna vifaa mbalimbali. Citizen reporting kitambo tulikuwa tunangojea news saa 3, saa 1. So mimi kenye naweza sema saa hii si volume, the numbers ati iko juu, ni visibility ndio iko juu ukiniuliza mimi, kwa sababu tuliona tukiingia serikali Kulikuwa na ile mahali inaitwa Shakahola, miili mingi sana ilitolewa hapo.
Okay. Okay. Okay.
Kulikuwa na River Yala, miili mingi sana ilipatikana huko. Kulikuwa na container sijui kwa polisi huko, kulikuwa na miili inapatikana. So ukileta takwimu ni vizuri ukompare na ingine.
Okay.
Ndio.
Na maswala mawili, na nafikiri Mr. Higgins pamoja na wakili Wabui utaweza kujibu haya. Kwanza kwa wakili, do you feel ya kwamba nyinyi mna aid haya maswala kwa sababu ukiona wakili kaka Dalmas ameenda mahakamani wakati polisi amekuwa captured kabisa kwamba ni huyu ni huyu, na wakili anasema kwamba this is a case of mistaken identity. Tutazungumzia hilo, lakini pia Mr. Higgins, on your side, do you believe ya kwamba the buck stops with the president? Kwa sababu tukizungumzia kuhusiana na system, is the number one system in this country, Mr. Higgins. Yes.
Mimi nafikiri vile Wambui amesema ile hangover, uko na hangover ile ya old constitution.
Yeah. Okay.
Kwa hii katiba mpya yeye kwa sababu kisheria na
Nani akona hiyo hangover? Yes.
Okay.
ndio wanasema rais ni
I'm very sober, by the way.
hangover maanisha ulinywa kitambo, labda ulikunywa tembo kitambo.
Hangover huja baada ya kuwa baada ya
Yes, kisheria rais ni head of state na head of government, which labda hiyo kwa hiyo nini ndio kwa hiyo context ndio unasema the buck stops with him.
Yes. Yes.
But kisheria article 245 imepea command ya police to the inspector general, na kulikuwa na sababu kwa nini kwa hii katiba mpya command ya polisi ilitolewa kwa executive ikarudishwa kwa inspector general, because wanasiasa hawakuwa wanaaminika na command ya polisi.
Yes. Uh-huh. Okay.
So pia utapata wale askari ambao wanakubali kuchukua orders kutoka kwa wanasiasa wanakiuka hiyo National Police Service Act, I think 106 inawakataza kuchukua illegal orders.
Yeah.
Na juzi pia kuna ile kesi ya wakili Willy Kimani ambaye kuna askari alifungwa, constable, because of not booking Willy Kimani, lakini defense yake ilikuwa ati alikuwa amepewa orders na superior wake, lakini koti ilisema sheria imruhusu kufuata ile orders ambayo si halali.
Yeah, very true. From, yeah.
So kuna hiyo individual responsibility, na ningependa kusema hivi, mimi naona the reason hizi vitu zinaendelea ni hiyo kujumuisha, yaani kusema sasa huyu ndo ameua, lakini wacha huyu abebe msalaba.
Yeah, okay. Yes. Okay.
Tukianza kupea watu individual responsibility, vile huyu amepelekwa mahakamani, mwingine ashikwa apelekwe mahakamani, next time hata kama amepewa order hatafanya.
Yeah.
Lakini wakijua ati watafanya hivyo, lakini mwenye atablamiwa ni mtu tofauti, watajificha ndani ya hiyo.
Alright. So I think kaka Dalmas, kile ambacho Mr. Higgins anasema, kama sija kumisquote, manake of late mmekuwa mkilaumu sana shirika la The Standard Media Group ya kwamba injecting wrongly.
For injecting wrongly.
So if we don't get you wrongly, Mr. Higgins, ni kwamba in all this ambayo inatokea, we blame the Inspector General of Police.
Is the overall responsibility ya polisi, ya command.
Okay. Yeah.
Executive ni policy peke yake.
Okay.
Yeah.
Wao ndo na
Nina swali ambalo ni la jumla na nauliza kama Mkenya wa kawaida. Viwango vya chini unapozungumza na wao wanakuambia kwamba wanapopatiwa amri, amri ni kubwa zaidi kuliko najua mnaelewa ile story, na wakati mwingine inakuwa vigumu kwao kusema no kwa sababu tutumie mfano wa afisa wa polisi Mukhwana. Anasema kwamba aliyewasiliana naye alimwambia unamjua Lagat? Hivyo tu. Unamjua Lagat? Anasema eh, haya, you know what to do.
Yeah.
Hivi how do you handle such a situation? Kwa sababu in the past tumesikia stories, ni stories ambazo labda tuwezi tukathibitisha kwamba afisa wa polisi alipatiwa order fulani, instruction fulani hakufanya, baadaye akatumwa Elwak ama akahamishwa akapelekwa mahali ambapo ni pagumu kweli kweli, Mandera, akaambiwa sasa wewe umejifanya kichwa ngumu, sio?
Mandera.
Haya, wewe nenda.
Mandera na kuhusu.
So how as a police officer do you handle these orders when they come? Sijui nani atalijibu hili, labda tuje hapo hapo.
Wacha nijibu ya kwanza. Unajua penye ametolewa, tuseme apelekwe Mandera, kumekuwa pia na askari Mandera. So huyo mwenye alikuwa huko in the first place alifanya nini mbaya ndo aka deploy huko? So vitu zingine sheria So mi ningesema kwa hii issue ya diagnostic, tukitaka kujua shida iko wapi, maybe tungesema tubadilishe sheria, hizo orders zikuwe maybe in writing ama ikuwe kwa signal, yani something that can be traced, ambayo usifuate verbal order, maybe ikuwe in writing ama signal ama whatever way that can be traced, kama kuanza kupata suluhu kwa hizi maneno.
All right.
Lakini based na hiyo ruling ya juzi, jaji wa mahakama alisema askari ako na uwezo wa kukataa order ambayo si halali kwa seniors wake.
Ah, nice.
Okay.
So sheria imemprotect.
Okay. Wakili, kwa upande wenu, kwa sababu unaona wakili akienda mahakamani, Dalmas, na kusema this is a case of mistaken identity.
Naam. Naam.
How do we handle
Na kuna wakili ambao ni maarufu sana kwa hilo. Wao kukitokea crime tunajua tutawakuta tu mahakamani.
Naam, pengine uniruhusu tu kidogo tu kabla pengine ya kulijibu swali hilo ambalo linahusu mawakili, niweze pia kuchangia tu kidogo kwa mjadala ambao ama swali ambao ulikuwa umemuuliza ndugu yangu Higgins.
Yes.
Higgins unamsikia ni soft spoken, anazungumza vizuri.
Yes.
Na yani nimekaa sana bila kupata watu wa UDA wanaongea hivi.
Yeah.
Wanaongea na kifua, unajua?
Lakini unajua hiyo statement najua ina lakini kule mbele.
Maybe he's the only sober person in UDA.
Wale wengine wako na hangover. Sasa ni vizuri sana uangalie, unajua hii vipengele hivi ambavyo anavitaja, article 245, article 244, hizo ni articles ambazo nilikuwa najaribu sana sana kuzipigania wakati bwana Kinoti alikuwa ako pale DCI.
Yes.
DCI no.
Na mi naelewa on paper, theoretically speaking, tukizungumza kuhusu karatasi, karatasi ukiangalia inatuambia ama inatuashiria Inspector General wa polisi ana hiyo command na hiyo mambo yote, lakini shida iko pale practical.
Yes.
Na nadhani ndugu yangu ndio bado alikuwa anajaribu kuonyesha ya kwamba unajua wewe kama afisa mdogo unapewa amri na mkubwa wako. Ukipewa amri na mkubwa wako inabidi utii, kwa sababu usipotii kutakuwa na zile pengine kudhulumiwa.
Very true.
Hiyo unasikia hizo kama hizo matransfers. Unapata ndio kuna ule pengine alikuwa kule Mandera, lakini unapata wewe umeenda Mandera unakaa kwanza miezi 2, umepigwa kwanza Garissa miezi 3, unaenda huku unaona saa sisi ni watu ambao tuko na mafamilia, unataka kukaa na familia yako vizuri, lakini hizi transfer inamaanisha mtoto lazima ukuwe unamtransfer kila mahali, ama uachane na wao uanze kupelekwa pelekwa jana na kuhangaishwa hata pale kazini, unajua.
Na kuhangaishwa tu kijumla. Wanasema kuna shambulizi la bandits, unaambia we enda kwa bandits kwa
Enda huko.
Unaona, yes, unawekwa pale hivyo, yani kuna zile njia ambazo wako nazo za kudhulumu mtu.
mfano. Of course kuna maafisa ndio na.
Yes.
Kuna hizi pengine ma interdiction, ma disciplinary. Unajua sisi ni wanadamu, hatuko kamili.
Very true.
Kuna zile makosa kidogo tuko nazo, pengine umechelewa siku moja. Unajua kama juzi nilipata alamu yangu, sijui kama ililia au haikulia ama ni mimi sikusikia.
Ama
Nilikuwa nafaa kuamka saa 10, nilisikia 6:16. Ndio nikajua nilifanya.
naweza nikakwambia kile ulifanya, uli snooze, ulifinyia huko.
So unaona ukipatikana na makosa kama yale, unapelekwa mbio sana.
Yes.
Kwa hivyo mi najua hata huyu Inspector General wa polisi, najua the executive every time tunajaribu kuleta the president kwa hii mambo yote, president anarudi kwa katiba.
Yes.
Na siwezi mtoa makosa. Unajua mimi nasema ukiangalia William Ruto, hata wale watu unasikia wanasema wanamchukia, William Ruto has succeeded kwa zile vitu ambayo anataka. Na amesucceed kwa sababu ya wale watu ambao wanafaa kumuuliza maswali hawamuulizangi maswali. Kama ni bunge letu, wakiambiwa na wananchi msifanye hivi, msipitishe hii finance bill, wanaenda wanatii amri. Wanatii amri, wanafanya kulingana na pengine mapenzi ya rais.
Yes.
Hauwezi laumu rais. Rais pia anataka kufanikiwa kwa mipango yake. Kwa hivyo na katiba yetu imeunda checks and balances. Lakini zile checks and balances zile tuko nazo, wengine wamelala, wengine hawaelewi kazi yao, wengine hata mimi hata sijui useme namna gani. Lakini unapata dakika ya mwisho rais anafanikiwa ile barabara anataka kutumia na huwezi mkosoa.
Yes.
Juu hata kama ni wewe ungekuwa umekalia hiyo kiti, unataka kukuwe na affordable housing, na wale watu ambao wako pale pengine wanafaa kukucheck, wanafaa kukataa kupitisha mswada ule, wakatae kwa sababu ya moja ama sababu nyingine, hauwezi fanikiwa. Lakini kama uko na njia yako ya kuwapeleka peleka hivi, alafu wanafanikisha mipango yako, wewe ni mtu ambao unapata alama kubwa, umefanikiwa. Kwa hivyo kufikia pale, mimi nadhani nikifungia swala hilo, yule ambaye anaketi katika kiti cha Inspector General wa polisi ajue dakika ya mwisho the buck stops also with him, at least on paper. Hata akipewa amri kutoka wapi, au vijana, unaona juzi uliona polisi wakizurura na vijana ambao wamebeba mafimbo.
Yeah.
Hiyo ni amri ambayo ilikuwa imetoka pale. Wacha waende wakachafue, wachokozane. I mean, sisi ni Wakenya na tunaona hizi vitu zote hapa nje. Polisi hawezi kuwa kitembea na mtu ambeba fimbo, na katiba inasema haki yako ya kuandamana, unafaa uandamane bila silaha.
Na labda pale pale wakili Shadrack, tuliweza kushuhudia maandamano yale ambayo Wakenya walikuwa wananung'unikia mauaji ya Albert Ojwang.
Na hamshiki yule mtu. Naam. Naam. Naam.
Na ulivyosema tuliweza kuona wahuni katikati ya jiji la Nairobi.
Naam.
Kwa tathmini yao wewe kama mkazi wa hapa Nairobi na labda sio kama wakili, nani anafaa kuweza kulaumiwa kutokana na hao wahuni?
Naam.
Hao wahuni unashuku ni wa nani?
Hawa wahuni ni hawa wanasiasa, ni bado wa serikali. Hawa polisi hawa. Hakuna venye unaweza niambia wewe unajua sheria. Huyu mtu ambaye anatembea na fimbo ni mtu ambaye ana prepare ama anajitayarisha kufanya uhalifu. Na wewe ni polisi, mnatembea naye sako kwa bako. Hii ni mapenzi gani ambayo unatuonyesha? Hii inamaanisha kuna mtu ambaye amelegea ama kuna amri ambayo imetokea. Kwa hivyo ni muhimu sana wakati polisi, unajua polisi wanachukua amri ambazo ziko kwa sheria ama amri ambazo ziambatani na katiba. Unapata wanajiingiza kwa makosa.
Yeah.
Mkuwa na mali yako, mkuwa anaumia, analala kwa simiti peke yake. Halali kwa simiti na Deputy Inspector General wa polisi.
Okay.
Kwa hivyo kama yeye angekuwa anachukua sheria venye iko aifuate vizuri, hangejipata kwa makosa kama yale ambayo amejipata. Kwa hivyo ni vizuri polisi yoyote yule ako pale, hata ukiambiwa wewe piga risasi, mwambie siushike, wewe piga. Unaona, jiokoe wewe. Kwa hivyo acha basi niruhusu pia nirudi kwa zile swali ambalo uliniuliza.
Yes.
Najua unajua mawakili si celebrities. Mawakili hatupatikani kwa zile pages za lifestyle sijui nini. Sisi Pulse on Friday hapana.
Pulse on Friday.
Hatuitwi kwa hizi, nimeona hapa straight up. Hatuitwi pale. Tunaletwa kwa show zingine boring kama hizi ambapo watu wamevaa hapana.
No, it's not a boring show.
Unajua, angalia nguo.
No, wakili, no, wakili.
Unaona amevaa koti, yani hapa
Yeah. Sema it's a serious show, not a boring
Wakili,
hiyo
show.
no.
serious, unaona?
Yeah. Withdraw and apologize.
Hiyo I will withdraw.
You have to withdraw and apologize.
Unaona sasa, unaona inakaa very serious, unaona?
Yes.
Hapo hata kucheka ni kwa sababu pia sisi tuko na ujanja fulani wa kuburudisha wale ambao wanatusikiza.
Very true.
Lakini cha kweli ni kwamba miswada kama hii ambayo tunazungumzia si miswada ambayo pengine inapata mshiko sana kwa wananchi wa kawaida. Wengine wanaona ya kwamba mambo haya ni magumu ya nini. Watu wako na njaa pia kule nje.
Very true.
Wanataka mambo itawafurahisha kwa haraka. Unaona, ama pengine kama ni maombi ama vitu kama hivyo, vitu ambazo zitawaondoa kwa shida ambayo tunapitia. Sisi mawakili tumeclassifyiwa pamoja na mamamba. Inasemekana ni lawyers and other reptiles. Unaona? Yaani kuonyesha ya kwamba hata hawa watu huku nje ukiona mtu akitukimbililia, hatukimbilili kwa sababu anatupenda. Anakimbililia kuomba msaada wetu kwa sababu amefika mwisho.
Na najua mna ule msaada.
Anajua tuko na ule msaada.
Aha.
Kama angeweza angeenda kwa babake amuombe maarifa, ama angeenda kwa chief amuombe mwelekeo. Lakini kwa sababu chief hana maarifa, babake haizi mpatie hiyo maarifa, akaamua, sasa si kuamua, akalazimika kuja kwetu.
Akaamua kwenda kwa reptile.
Kwa hivyo ile kazi ambayo tunafanya ni kazi ambayo haipigiwi upato sana, na ni kazi ambayo tunawakilisha Mwenyezi Mungu huku chini.
Yeah.
Na mimi ni mtu ambaye nawakilisha watu ambao wanasingiziwa madai ya mauaji.
Okay.
Nasimamia watu ambao wanasingiziwa madai pengine ya unajisi, ya wizi, mambo kama yale. Mimi navyoangalia wito wangu na ndajizungumzia.
Yes.
Nikiangalia wito wangu, mimi naonelea kwamba Mwenyezi Mungu ananitumia ili kumlazimisha ama kumshurutisha huyu investigating officer, huyu mchunguzi wa kesi na huyu kiongozi wa mashtaka, Director of Public Prosecutions, aweze kufanya kazi yake ipasavyo. Kwa hivyo mimi wakijua niko pale kidogo wanajitayarisha zaidi.
Yes.
Hawataleta ushahidi ambao ni uhafifu mahakamani. Ili kumaanisha ya kwamba wewe ambaye pengine umesingiziwa, hamna ushahidi wa kutosha.
Yes.
Kama watakuwa wamejipanga vizuri, kwa sababu hakutakuwa na ushahidi, wakati utaletwa pale mahakamani, kwa sababu ya ile defense ambayo mimi nitaleta, utasaidika. Hatutakuwa na watu ambao hawana makosa, hautawapata pale korokoroni.
All right.
Lakini mtu ambaye ako na makosa, hata yule Waititu, Waititu alikuwa na pesa zote zile ziko hapa duniani. Si ako na pesa, mali zake ziko kila mahali. Saa hii ako mahali amevaa zebra.
Aha.
Hii ni kumaanisha amevaa zile sare rasmi za wale watu ambao wamefungwa.
Yeah.
Haimaanishi haimaanishi ati ukiwa na wakili hautafungwa kama kuna makosa.
Inatosha, imetosha, imetosha. Yes.
Aha.
Inamaanisha tu utapata basi nafasi yako ya kujitetea visawa.
All right.
Naam.
Tuje kwa Bwana Higgins katika mazungumzo haya, na msikilizaji usisahau una nafasi nao vile vile kuchangia. Muda nao unakimbia kweli, kumaanisha kipindi it's not boring. Tunaye hapa Shadrack Wambui ambaye ni wakili, na vile vile tunaye Brian Higgins Mbugu ambaye ni naibu mkurugenzi wa chama cha UDA.
Wa masuala ya uchaguzi katika chama cha
Bwana Higgins, tunapoangazia hali ya sasa hapa nchini, kuna swala moja la kukosekana ustahimilivu, ile kuweza kuvumiliana kule kisiasa, intolerance ile, kwamba unapokuwa na maoni kinzani inaonekana kwamba labda huhitajiki kuwa katika taifa hili. Na nitakurejesha nyuma sana, tuliona wakati wa maandamano dhidi ambapo jinsi waandamanaji wanavyokabiliwa kwa mkono wa chuma kweli kweli, visa vya utekaji nyara na watu kupotea kwa sababu ya kuwa labda na maoni ambayo yanakwenda kinyume na msimamo fulani, na kadhalika. Matukio ya juma hili ambayo tuliweza kushuhudia katikati ya jiji la Nairobi, wewe kama afisa wa chama ambacho kinatawala, why this intolerance? Inaonekana kwamba kuna na sio chama tawala pekee yake, hata Wakenya katika mitandao ya kijamii siku hizi, ukikwenda katika kundi fulani la one term na useme 10 bila break, unaondolewa pale kwa kasi na matusi chungu nzima. Let's talk about the intolerance ambayo tunashuhudia.
Unajua, intolerance mingi inaletwa na kutokuwa na sera. Sana sana intolerance inakuja sana sana kwa msingi ya kisiasa. Otherwise tunaenda na matatu moja na kila mtu, tuko hoteli tunakula pamoja. Siku hizi hata ndoa imechanganyikana, tunafanya kila kitu.
Very true.
So intolerance yenye unaongelea sana sana ni ya kisiasa. Na hii siasa yetu ya Kenya mara mingi mobilization inafanywa kwa msingi wa kikabila. Mpaka unapata kila kitu inarudishwa, hata makosa yote unaangaliwa na darubini ile ya kabila yako. Kama ile kitu ilifanyika Nairobi juzi, ilikuwa mbaya sana. Mtu alikuwa amesurrender, askari amekuja, amefire. Sidhani kuna mtu hata alipewa askari order tuseme, because kwa hiyo maandamano yote kulikuwa na zaidi ya askari 100. Ule mwenye alikuwa captured, maybe kuna wengi walifanya, but yenye mimi niliona captured ni moja. So hiyo ni kama asilimia 99 wenye bado hawajafanya makosa. Tuliona wengine wakisaidiana maji. So kama Wakenya, mimi ningeomba hivi. Siku ya maandamano ya Gen Z, kuna kitu moja nilikuwa nimefurahia sana. Nilikuwa nimesema at last kwa hii nchi tunaanza kudiscuss sera. Because tunakuwa tuna discuss ushuru, finance bill. So at the end ya hiyo discourse, something meaningful ingesaidia nchi. Either kupunguzwa kwa ushuru ama watu waelewe lazima pia walipe ushuru ndio serikali iendelee. So kulikuwa na hiyo sera inasaidia kuleta. Myself, I'm moved by facts or you persuade me, just persuade me intellectually, I'll move.
And policies.
Because I'm not moved by, yani crowd any move me, because vile aliongelea maneno Yesu, hata si askari walisulubisha Yesu sana sana. Raia walipewa option.
Yes.
Kuna huyu Barabas na kuna Yesu.
Na wakasema mpigeni.
Na raia wakachagua musulubishe Yesu. So imaanishi saa ingine ati majority pia wanajua kile
Msulubisheni. Kine. Yeah.
wanachofanya. So tukiweza kurudisha siasa zetu ziwe za sera, wewe sema affordable housing ni mbaya, mimi nitafanya hivi. Ama useme kama Raila, mimi nitapewa watu 6,000 kila mwezi. Lakini ukisema hiyo, waeleze hiyo 6,000 itatoka wapi? Because serikali either iombe pesa ama ikutoze ushuru. Haina njia nyingine ya kupata pesa.
Njia nyingine, yeah. Okay. Yes.
So tukianza kuanza kuwa na hizo mjadala, useme hii serikali ni mbaya, inafanya hivi hivi, alternative yetu ni hii, na sisi tutafanya hivi tofauti, na ni hivi ndivyo tutakusanya pesa.
Okay.
Okay.
Lakini bila hiyo tutaendelea kuwa na hiyo intolerance because ya msingi ya kisiasa, ya kikabila pia, because unaona kama huyo askari aliyefanya hiyo kituo dakika kidogo, nasikia ni Mnandi sijui wapi, yani imeacha kuwa the person, imekuja kabila. Na unajua ubaya hiyo ni unatoa blame kwa mtu, unarushia jamii nzima. So watu wengi wanatoweka kwa hiyo.
Mtu akipatikana makosa anasema jamii yangu inakabiliwa.
Yeah.
Lakini Zuli, I thought tumetoka katika kabila kwa kiasi kikubwa.
Mtu akifanya makosa
Nakumbuka wakati ule wa maandamano ya Gen Z, tribeless.
Walikuwa wamesema ni tribeless and all that.
Baadaye tumeweza kuona vile vile kulikuwa mpaka na maandamano hata Eldoret, maeneo ambako labda ni ngome ya Rais William Ruto, iwapo utaliangalia kwa jicho la kabila.
Ndio. Ya rais.
Tunaona siku hizi kwa mfano High Cousins inasambaa kote, haijalishi wewe ni Mjaluo, wewe ni Mkikuyu, wewe ni
Yeah. Sote ni cousins kulingana na
lakini hiyo
I thought tumetoka katika
wale wa cousins.
nauliza, hiyo ni ya kazi yenye unasema.
No, ni mfano tu, nimetoa tu kama mfano.
Nasema tu mwenye alisema alikuwa anamaanisha nini?
Aha.
Jamii ya Wakikuyu na
Alikuwa anamaanisha nini?
Okay.
Wakamba ni cousins, sijui kama unaelewa.
Yeah.
Okay.
Yaani tumerudishwa kwa jamii.
Ah, yes.
Wewe jaza kapi yako,
Okay.
Yes.
wewe jaza kapi yako, ndio tukuje tupatane huko mbele.
Yeah. So there was a deeper meaning ya hii cousins.
The correct si meaning, si hata ati ya ile ya mawakili wanachambua, yani the literal meaning
Ya kufikiria. Yes. Aha.
The literal meaning.
ya mwenye alisema.
Yeah. Na Mr. Higgins, in all honesty, lazima tuzungumzie haya na Mugala tumuue, lakini haki tumpatie.
Yes. Ni kweli.
I'm referring to us, nafikiri ilikuwa on Tuesday kwenye gazeti la The Standard, na walikuwa wanazungumza kwamba could be the president means well, lakini he's not in charge kwa sababu ya the handlers around the president.
Aha.
Na in hii yote ambayo inatokea katika taifa, again I'll rephrase that question ya kwamba isi blame game tena. Do you feel ya kwamba it's ina paint the president in bad image?
Mimi ningesema hivi, nataka Wakenya wote waelewe majukumu ya kila ofisa wa serikali kwanza.
Yes.
Ndio unajua tunawacha watu wanazembea huku because tunataka kuwekea lawama mtu mmoja. For example, mimi niko na shida na mahakama. Nilikuwa na kesi ya succession tangu 2016 mpaka saa hii haijaisha. Lakini zile kesi za siasa, BBI nini, inapelekwa mbio. So hiyo ni maneno moja. Kuna maneno ya mashtaka iko kwenye ofisi ya DPP.
Yes.
Kuna maneno ya Auditor General, matumizi ya fedha.
Yes.
Kuna maneno ya control of budget ambaye naona akilalamika ati sijui pesa imefujwa, ingali sheria inasema yeye ndo anafaa kuauthorize any withdrawal akiwa satisfied that he may meet criteria.
Yes. All right.
So tukirushia kila mtu lawama yake, yani mimi nasema institution zifanye kazi yao.
Yes.
Unaona kama Marekani, Trump former president anapelekwa mahakamani.
Yes.
Hapa Kenya huwezi shika Uhuru Kenyatta hata kama sheria inakuruhusu, ama Raila Odinga ama nani, kuna watu huwezi shikwa.
Always.
So institutions zisipofanya kazi, tutaendelea lawama kwa rais.
Kwa mtu mmoja ya.
Alafu tukitaka hivyo turudishe ile katiba ya kitambo, tumpe hizo mamlaka, because nakumbuka kuna siku kulikuwa na uhalifu kubwa wakati wa Uhuru Kenyatta, akatangaza kuwa serikali inaenda kuandika askari 10,000.
Oh, yes.
Ule ambaye alikuwa chairperson wa National Police Service Commission, Kavulundi, alikuja kama overrule, akasema hii si kazi yako, hii ni kazi ya commission.
Okay. Okay.
So Wakenya wajue tuko na katiba mpya imepea watu mamlaka. Hiyo checks and balances anasema kila mtu amepewa mamlaka yake.
Afanye kazi yake. Okay.
So ule mtu mwenye makosa ni yake, asipelekewe mtu mwingine hiyo makosa.
Okay. Okay.
Okay.
Naomba tuelekee mapumzikoni, lakini tutakaporejea kuna mambo mengi ambayo hatujagusia na labda tutajikita tu katika masuala haya ya maandamano, Ojwang, kuna huyu mchuzi Kariuki na kadhalika. Labda kuna swali ambalo tutakuwa tunarejea kuweza tutaanzia hapo hapo, mchakato wa uchunguzi so far.
Naam, Dalma.
Ilianza na stories nyingi, sijui amejigonga kwenye ukuta, sijui baadaye ikaja hapana, alikuwa kwenye sel peke yake, ati mara hapana, kulikuwa na mahabusu wengine, mara hapana, aliuliwa kwingineko, mara hapana, aliondolewa akiwa mzima lakini akafariki njiani, alifariki. Kumekuwa na so many stories na zimeweza kusababisha naibu IG kuweza kustep aside. Kwa hivyo mtakuwa mnatupatia tathmini yenu, mnaridhika na mchakato wa uchunguzi ambao umeendelezwa na vilevile kesi ambazo zimekuwa zikifanyika mahakamani. Na nitawaambia kitu ambacho baadhi ya Wakenya wanasema, Zuli, na najua hili umetangamana na Wakenya, wanasema mambo ya Ong'ondo Were yalikwenda mbio kweli.
Ikamalizika.
Hey, kimbia kweli kweli bwana.
Sababu he was a prominent person ama ilikuwaje?
Kweli kabisa.
Lakini Mkenya wa kawaida anyway.
KenyaLeo, 13 dakika zimesalia tu kabla ya kutamatisha kipindi. Bado kuna mengi ya kuzungumza ndani ya studio zetu, kama tulivyokueleza,
13 dakika zimesalia eh?
salia peke yake.
Time inakimbia kweli.
Muda unasonga sana, lakini lazima tuyajadili haya yote. Tuko naye wakili Shadrack Wambui, tuko naye pia Deputy Executive Director and Director of Elections katika chama tawala cha UDA Mr. Brian Higgins Mbugua, na tulikuwa ananikumbusha maneno ya Former, I mean, waziri wa madini.
Utumishi wa umma. Oh, madini.
Waziri wa madini Hassan Ali Joho, na alikuwa anasema Hassan Ali Joho ya kwamba I feel despite being in government, it is easier being in the opposition
Okay. Kuliko kuwa ndani ya serikali.
kuliko kuwa ndani ya serikali, kwa sababu hapo uta kule ukiwa opposition unaweza kupinga tu na hakuna mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini lazima tujadili hili swala, wakili, na tutakuja kwako kabla kuja kwa Mr. Higgins. Wakili Shadrack, again, conversation ambayo pia ilipelekea maandamano haya ni kwamba DIG, hii story ya stepping aside, achani na hiyo story. What we want is resign, kwa sababu if the buck stops with you, you take responsibility. What is your take, wakili? Should he have resigned ama ni sawa tu a step aside, IPOA ifanye uchunguzi, akipatikana na makosa then now he can resign?
Na swali lile nitaomba ulifungamanisha na lile ambalo tulikuwa tumeahidi tutarudi nalo.
Naam.
Unaridhika na pace ya uchunguzi na vilevile findings ambazo so far tumeweza kuzipata, ama unadhani kwamba kuna mchezo wa paka na panya hapa na pale? Yale maswali mawili ukiyajibu in 1 minute itakuwa nzuri. Sijui kama utaweza, tujaribu.
Sawa, acha tujaribu.
Okay.
Unaona maandamano ambayo unayashuhudia ama tumekuwa tukiyaona ni mambo ambayo yamekuwa yanachemka tu polepole. Wakati ambapo unaona wananchi wamefika mahali wamepoteza matumaini. Wameona wale ambapo watu ambao walikuwa wamewachagua ama walikuwa wamewekea matumaini watawasaidia katika uongozi na kutatua shida ambazo tunaziona kijamii. Wameona ya kwamba watu wale hawahusiki, hawashughuliki kabisa. Kwa hivyo ndio maana wananchi wakakuja wakaamua, ndio mnasema mnyonge hana haki. Lakini sisi tuko na nguvu kikatiba chini ya kipengele cha kwanza cha kujirudishia ile nguvu yetu. Na ndiposa unaona wananchi hata ukiwaambia una step aside ukifanya nini, hao wanaamini ya kwamba huyu ambaye inasemekana alimjeruhi na akamuua Albert Ojwang hakuwa na kisasi na yeye. Unajua wakati ambapo unajaribu kudeal na criminal activities, unaangalia motive. Motive ni huyu mtu alikuwa na kisasi kipi? Hamna mtu ambaye alikuwa na kisasi.
Okay.
Mtu ambaye tunajua alikuwa na kisasi na huyu kijana ama inasemekana alikuwa na kisasi na yeye ni yule DIG. Kwa hivyo watu wanaonelea kwamba hii ni danganya toto jinga ya kushika watu wale wadogo wadogo, alafu namwacha yule samaki mkubwa ambaye amesababisha maafa haya.
Yeah.
Naam, nikielekea ya pili, swali ambalo ndugu Dalmas ameuliza.
Yes.
Kwa kweli unajua wananchi wamezoea hii maneno ya mnyonge anadhulumiwa, lakini yule tajiri anapewa viti vya hapo mbele. Unajua hata kanisani, kwa sababu ya umaskini wako unapata ukiamshwa kiti unatolewa nje ukakae huko kwa mlango ili mheshimiwa apate mahali pa kukaa, kwa sababu mheshimiwa analeta pengine sadaka ile kubwa. Hii ni mambo ya kawaida tumekuwa tukishuhudia. Kwa hivyo ukiangalia hata ile attention isipokuwa tu ni Gen Z, sisi vijana chipukizi ambao tumekuwa tukijaribu kupea hii mambo ya Albert Ojwang attention mingi. Hii ni mambo ambayo ingepotelelea. Unajua wamekuwa wakisema, ulisikia wakisema unajua watu wanakufa tu kila siku. Ulisikia ni mbunge fulani alisema we cry, we sympathize kidogo and we move on.
We sympathize and move on.
Yeah.
Sasa hii walikuwa nadhania itakuwa tu we cry, we sympathize and we move on.
And we move on, yeah.
Lakini bado ile pressure inaendelea ikimount.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo ni ukweli ya kwamba ile fikra ya wananchi ni ya kwamba mambo yao inaendelea polepole, lakini dakika ya mwisho lazima wananchi pia waelewe kuna ile due process ya sheria.
Aha.
Naam.
Bwana Higgins, mbele ya sheria Wakenya wote wanafaa kuwa sawa.
Ndio.
Na tulitoa mfano wa aliyekuwa mbunge wa I mean Kasipul, na ile pace ama ule upesi tuliweza kuona uchunguzi ukifanyika na kadhalika.
Wakasipuli.
Hii imekuwa ni kana kwamba anavyosema ni kuna labda kona kona nyingi, kuna kwenda mbele kurudi nyuma, tena kuna kona nyingine. Unasemaje kuhusiana na uchunguzi wa mauaji haya ya Ojwang kufikia sasa?
Nimesema hii kwa mtandao na kwingineko. Saa hii kitu ikifanyika kwa hii studio, sisi wote ni washukiwa. The first thing wanafanya, wanatuchukua wote, tunaandika statement, wana review statement, wanaona huyu hana kitu, wanaachilia wengine.
Okay.
Japo Zuli ni mshukiwa zaidi huyu.
Hiyo haikufanyika.
Huyu ni mshukiwa zaidi huyu.
Hiyo haikufanyika
Yes.
Okay.
kwa kesi ya Albert Ojwang, because ningetumai askari wote walikuwa on duty, mabusu wote walikuwa huko ndani, kila mtu angetreatiwa kama suspect until statement zao ziwatoe.
Zichukuliwe.
So inaonyesha kulikuwa na some cover up. Hiyo unasikia CCTV imekuwa Interfered with, because mimi kenye mwenyewe kenye nilikuwa nimekwambia mimi crowd any move, najifanyia utafiti wangu. Nilikuwa nataka kuelewa CCTV ipatikane tuone kama Albert akiletwa station alikuwa mzima wa afya. Yani tuanze kubainisha hii kitu kitendo ilifanyikia wapi, whether ni kwa station and then kuendelea huko mbele. Sasa kitu kingine pia ambacho nimeona ni DIG Langat hii ku step aside.
Yes.
At first he did the right thing, kureport. Unajua wengine pia hawawezi report.
Yes.
Yani kisheria yani umesema sheria inalinda kila mtu including DIG. Vile aliona amedhulumiwa pia aliweza kureport.
Kuripoti.
Hakuripoti formally
Endelea, tunakuja hapo.
IG alisema hapo kwa press conference act on report ya hakuna sisi wote ndio nasema mimi si mtafiti, but kulikuwa na press conference
Ni kusema kwa sababu katika utafiti wetu Yes. Yes.
Yes.
ile siku hapo Central Police Station. IG mwenyewe alisema ilikuwa reacting to a complaint of DIG.
Yes.
Alisema mwenyewe. Sasa hiyo ndo natumia hiyo kama context yangu.
Okay, okay.
Sisemi najua kilichofanyika, of which hapo alifanya the right thing.
Okay.
Now what happened after that hadi hiyo kifo ndo inanitatanisha. Ni yeye na hiyo ndo tunangojea uchunguzi ifanyike. Ni yeye aliamurisha OCS umfanyie hiyo kitendo ama ni OCS? Unajua pia hapa kwa hii studio mko na boss wenyu.
Yes. Yeah.
Kuna saa mnaweza taka kufurahisha boss wenyu, mnaweza kuwa overzealous just kufurahisha boss wenyu.
Boss.
So mimi I always open minded. Ningojee hizi uchunguzi zituambie. Unaona ile ya Mheshimiwa Were walikuwa wanatuonyesha mpaka CCTV, ule mtu alishuka na motorbike hapa Parliament Road akaonekana hapa. Nataka watu constructie pia
matukio.
hiyo matukio ya hiyo siku ndio mtu ajimekie
His own decision.
Conclusion. Okay.
decision, aone hapa lawama ni kwa huyu, lawama ni kwa
Yeah.
Unajua wakili Shadrack ametaka kukosoa hapo kwa sababu ndio IG alisema kwamba alikuwa amewasilisha complaint, lakini hamna stakabadhi yote ya kuonesha kwamba alikuwa amewasilisha. Alisema tu kwa kinywa, and maybe that reminds us, ni wewe ulisema ama wewe kwamba labda baadhi ya haya masuala tunafaa tuweke katika sheria kwamba iwe kwamba ni
There was no official, yeah. Yeah. Unafaa kufanya hivi na hivi.
maandishi yale.
Yes. Yes, Dalmas, na nafikiri kwa sababu ya muda pia tupatie msikilizaji nafasi, lakini kabla ya hapo, japo wakili umesema you are not so much into politics, lakini tumeona so many lawyers wakiingia kwa kina James Orengo, Danstan Omari amesema atapigania senator Nairobi, a lot of people, a lot of wakilis wakitoka huko wanaingia kwenye mambo ya siasa. Kabla ya kuja kwa Mr. Higgins, come 2027, what is your take of the elections of this country?
Naam. Naam, come the year 2027, mimi kibinafsi mimi sitanungunika.
Yes.
Mimi pia nitajitolea. Nitajitolea kwa nafasi moja, niombe nipigiwe kura na pia mimi nijipigie kura.
Oh, unawania kiti? Oh, okay.
Ah.
Lakini mimi si mwanasiasa.
Aha.
Okay.
Mimi nitaomba tu kuwakilisha watu katika bunge letu la taifa.
Okay. Aha, nice. Okay.
Si kufanya siasa. Hii maneno ya danganya tutojinga mimi sijui.
Unataka kuwakilisha wapi?
Nitawakilisha watu wa Kajiado North constituency.
Oh.
Kajiado North.
Huko nitawakilisha huko.
Hapa Kitengela, ni
Okay.
Hapa Nairobi hapa.
basi Kitengela hapa.
Hii hapana, hii hapa Rongai
Rongai.
Hii ya Rongai.
kule Ngong huko. Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanafanyika kule ambapo haifurahishi.
Oh, okay. Okay.
Unajua kule mbunge wetu amekuja na tuambia ati alikosana na rais. Kwa hivyo kwa sababu amekosana na rais ati tuwezi pata maendeleo.
Anaitwa Nguyai nafikiri, eh?
Jina hilo kama hilo.
Eh. Oh.
Kama hilo. Sasa huyo anatuambia ati
huyu ni mwanasiasa huyu.
amekosana na rais.
Tushathibitisha kwamba wewe ni mwanasiasa, kwa hivyo
Kidogo. Kwa hivyo mimi nikasema ya kwamba unajua katiba yetu imeleta hiyo checks and balance.
Okay.
Na si lazima ukue na sijui mapenzi na rais ati ndio maana mambo yaonekane. Yule mtu ambaye anafaa kuwa na mapenzi na rais ni Rachel Ruto.
Yes.
Huyo tu pekee yake ndio anafaa kuwa pamoja ndio mambo yetu yaendelee.
Okay.
Lakini mambo hii ingine unafaa unasukuma, kazi yako ni kusukuma.
Yes.
Lakini ile tunaona pale ni ujanja, anajaribu kuchezea watu akili.
Ah.
Sasa tumeona amekimbilia kwa Gachagua ili amshike shati ambariki.
Yes. Yeah.
Lakini Gachagua sio wake.
Okay.
Na ajue Dakika ya mwisho wananchi tu peke yake ndio wataweza kuamua.
Yes. Utazungumza na Higgins labda atakupatia direct ticket ya UDA hapa.
Hapana, hiyo.
Hiyo watazungumza pembeni.
Mimi kwanza naanza kwanza mimi naanza kwanza nikiwa peke yangu kwanza.
Unaanza ukiwa peke yako.
Tukiendelea pole pole ndio utaanza tafute mtu tuoane na yeye, tushikanishe sera zetu, alete chama yake, mimi nilete mambo yangu, tuendelee mbele.
Utatafuta njia. Okay.
Japo nimesikia duru kwamba unasikiza ground. Anyway. Higgins, unaonea kiti mali?
Hapana, hapana. Mimi
Okay,
Yeah, atakupatia
ni raia.
tupokee simu ya msikilizaji.
UDA. Lakini come 2027 one term 10 bila break.
Hiyo ni raia wataamua.
Okay.
Okay.
Hata kwanza tuombe Mwenyezi Mungu
Tufike
Tufike hapo.
atufikishe
huko.
All right.
Mungu anaweza amua wana sisi wote tusikuwe na tamu bwana.
hapo kwanza. Unaona hii mavita Iran nini nuclear ikuje
Yes.
Okay.
tuangamie wote.
Wananchi watamu.
Aya, nauliza hao viongozi waseme mahali tuko kama nchi wanajivunia ama wanavumilia.
All right. Angalia baadhi ya arafa hapa. Anaitwa Manase mwana Liverpool anasema mwambie Mr. Higgins, there is no country here bwana. Tuko mbele pamoja Solomon pamoja na Dalmas. Mwingine hapa anajaribu kuangalia maswali, anasema I'm following MCA Kimutai, anasema I'm following kutoka Nandi. Okay. Mwingine hapa anaitwa Tio Tio anasema tuko mbele pamoja, very nice conversation, we need to be having these conversations more and more and more.
Aha. Aha.
Asante sana. Anaitwa nani huyu? Steve Noel, Nakuru City. Kiriga Danson anasema tuko mbele pamoja. Sila Sila anasema anategea kutoka Nyali katika kaunti ya Mombasa. Mwingine presenter Fidel anasema kura yangu ni ya Kajiado North, mwambie wakili all the best, tunamngoja ground aje azungumze na sisi. Alafu kuna lautani hapa kidogo, kuna colleagues wetu ambao inasemekana mmefanana. Anasema hapa Hassan Shankil anasema Solomon na Dalmas, alafu sisahau kumuuliza wakili Wambui kama ni brother yake Wycliffe Okumu.
Hukumu. Nilijua ni hukumu.
Na pia usisahau kumuuliza Mr. Mbugua kama ni brother ya Chris the Base. Hadi colleagues wetu mmefanana sana by the way.
Okay.
All right.
Naomba tumalize kipindi na kuna swali moja linaniwashawasha lakini hatuna muda. Natamani sana kujua kuhusiana na utendakazi wa IPOA, lakini anyway, kwa sababu ya muda labda utaona mahali utalifix tukimaliza. Parting shot tukimaliza kipindi hiki, kwa sababu tushaingia katika muda wa mzito mfalme wa rumba Titi na Gwala na Rumba Republic. Nianze labda na Higgins, maneno yako ya mwisho tukimaliza kipindi tuondoke.
Kuna ile msemo wa Kichinese, kimombo inasema always seek truth from facts.
All right.
Ningewasihi wa Kenya, before react kwa kitu, before ufanye nini, tafuta ukweli kwanza ndio ukuwe na msimamo. Ndio.
Okay.
Tafuta ukweli ndio kuwe na msimamo.
Ndio uwe na msimamo.
All right.
Nzuri hiyo.
Naam.
Bwana Shadrack?
Dalmas, mimi pengine kauli yangu ambayo nitawachia wananchi ni kwamba tujaribu pia kuwa watu ambao ni waangalifu. Yule ambaye ako na makosa tumruhusu abebe mzigo wake. Tusilimbikizie mtu mwingine makosa yale.
Okay.
Kwa hivyo tufanye udadisi wetu vizuri, mtu ako na makosa aende na makosa yake. Tusibebwe tu na hizi waves ambazo tunaziona hapa. Wacha kama mtu hajafanya kazi yake abebe basi mzigo huo.
All right.
Asante.
Haya, nafikiri mengi
Na IPOA ujue wamelegea. IPOA niliona wakiwa na press conference na wale ambao wanashukiwa kwa mauaji haya, ili kumaanisha wanajaribu kufanya, unajua kuna zile targeted investigations. Yani ni investigations ambayo inataka kuondoa wengine na kuweka wengine. Na ndio maana juzi nadhani uliniona pale Monday nikimuuliza yule mchunguzi wa IPOA maswali, na maswali yale nilikuwa namuuliza akawa kidogo na utata wa kutuelezea kina na ukweli wa mambo ya kwamba chairman wao alikuwa na joint press conference na watu ambao wametajwa kwa mauaji ya Albert Ojwang.
Yes.
Okay.
Na Dalmas, tukimalizia, I think kuna maneno mawili tukuongezea. Juzi tulisema demokrasi tunaitumia vibaya.
Aha.
Independent Electoral Boundaries Commission, Independent Policing Oversight Authority,
Police Oversight Authority, independent of the independence of the independent.
or independent of the judiciary. Are we really independent, jamani?
The only independence ambayo ni ya ukweli na standard tumelionyesha hilo ni the independence of media.
Yes. Yeah.
Hapo nayo hapo tunatumika vizuri.
Hiyo nao tumeonyesha.
Msikilizaji, naomba tuhitimishie pale kipindi cha KenyaLeo. Sitaki Higgins aseme kitu. Naomba tumalizie hapo. Shukrani, mimi naitwa Dalmas Sakali. KenyaLeo is taking a break till next week Thursday, baada ya taarifa zetu saa 1 ilivyo desturi hadi mwendo wa saa 2:30 tunampisha Mzito mfalme wa rumba anaitwa Titi Nagwala. Kaka, sijui kama una la mno
Naitwa Solomon Zuli, tukutane mwendo wa saa 5 mpaka saa 8. Usisahau kwenye Maisha Cocktail, eh?
hapo basi.
Usiende mbali.
Haya basi, kwa heri msikilizaji.
Solomon Suli na Dalmas Sakali kila Jumapili saa 12 jioni hadi saa 1 usiku hapa Radio Maisha pekee.